Huko wakati wa Nuhu mambo yaliendelea vipi?
Asante sana mwenzangu Rashidi. Ni kwamba habari zile ambazo tumezipokea sasa hivi ni kwamba miji miwili mikubwa mikubwa imeweza kuunguzwa na kuteketea kwa moto na watu wengi wakaweza kuangamizwa kulingana na taarifa za habari ambazo tumezipokea. Kulingana na duru kamili za kuaminika kutoka kwake mwenzetu Musa katika maeneo ya kule mwanzo, ni kwamba miji hii mikubwa mikubwa ilikuwa imejengwa vizuri, lakini watu waliokuwa wakiishi mle ndani walikuwa wamekaidia mioyo yao, wakila, wakioa na kuolewa kinyume na mapenzi ya Mungu, kiasi kwamba mbingu ikawatuma wajumbe watatu ili waweze kumtangazia Lutu kuhusu hatari ambayo itaukumba ule mji wa Sodoma pamoja na ule mji wa Gomora. Lakini kulingana na taarifa ambazo tumezipokea ni kwamba watu hawa walizidi na kukaidia mioyo yao. Mwishowe Lutu pamoja na familia yake wakaondoka na wote waliobaki mle ndani wakateketea kwa moto. Lakini tulipoendelea na uchambuzi wa taarifa hizi za habari ni kwamba wale waliopata nafuu ya kutoka ndani ya mji huu, miongoni mwao mke wa Lutu katazama nyuma, naye kabaki njiani na kugeuka kuwa nguzo la chumvi. Kwa hiyo kama vile mbingu ilivyowatuma wajumbe kuenda huko Sodoma, ndivyo hivyo Mungu kawatuma watumishi wake kutoka Universite Adventiste de Lukanga, wale ambao walikuja hapa wakiongozwa naye Profesa Dr. Kavis, Profesa Dr. Mtabali pamoja na wengine walimu kama vile Pastor Mulwahali, Pastor Kazi, katika majuma mawili wakishirikiana pamoja na station ya Mangina ambayo inaongozwa naye Pastor Kambere, pia wilaya Majiwe na kantini zile ambazo zinaongozwa naye Pastor Molo pamoja naye Pastor Chokwe, wameweza kuwatangazia wakaaji wa kantine muda wa majuma mawili kuhusu hatari ya kutokuwa waabudu wa kweli. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, namna vile umefuata mafundisho haya, tunakuomba usije ukarudi nyuma na kugeuka kama mke wa Lutu ili usiweze ukaangamizwa. Tunapoendelea na taarifa hizi habari, nampisha mwenzangu Rashid.
Kama tumetamka hapo mbeleni, leo ni tangu tariki 22 mwezi Aprili mwaka wa 2023, kutamatisha itakuwa ni tarehe ya leo mwezi wa 5 mwaka huu wa 1000 kwenye chuo kikuu cha university. Na jueni ya kwamba ni taarifa za wale ambao kuna nyumba takribani 842 zimezuliwa, pia watu 2464 zimezuliwa, zimewapata kutana na wahubiri hawa, na ombi zimetolewa kama mchanga, jueni 1310, na mafundisho ya Biblia ambayo ilitolewa huko ni takribani 697, na waliozuia ni 1758, na tumepata marafiki 746 kwa juma hili. Na kumbusheni ya kwamba ifikia hapo tu ni kunakuwa wale ambao walipata bahati ya kupata kuhudhuriwa na kubahatika na dawa ya bure ya kuacha maradhi ya pombe, pia uvutaji bangi na mabao yote ya kulevya. Na jueni miongoni mwa wale ambao walipata bahati hii kwa ujumla ni watu 1100 219, na miongoni mwao mna wanawake 12, na pia baba ni takriban 117, na miongoni mwao hao ambao watapata bahati kwa ajili ya kupokea dawa hii kuna watu 15 ambao wamemkubali Yesu kama vile Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tuingie Ukraine. Ni kijana mmoja wa miaka 10 katika nchi ya Ukraine ndiye alikuwa amezuliwa na marafiki zake ambao walikuwa kwenye chuo kimoja cha serikali huko nchini Ukraine, na jambo hili la dhulumu halikumfurahisha tete ya mtoto huyu, ndipo alipiga kwa kasi kwenda kumwondoa kwenye chuo hiki na kumpeleka moja kwa moja kwenye chuo cha Wasabato. Jueni ya kwamba duru za mahali zatueleza ya kwamba kijana huyu alipofika kwenye chuo cha Wasabato alifurahia kosi ambazo zinaambatana na maandishi ya Biblia na alifurahia kwa kasi kubwa. Na jueni ya kwamba taarifa zinatueleza kwamba mamaye alipopata taarifa habari kwamba kijana huyu anaenda kwenye shule la Wasabato, alipiga kwa kasi kumuondoa huko anapopia fursa ya kumfunza nyumbani. Na kwani tata yake alikuwa hana la kufanya, aliamua kwamba ataingia kwa maombi, na ni kupitia maombi hii siku baada ya siku Ndipo kijana huyu alipata taarifa ya habari kwamba rafiki zake watatu watapata ubatizo, naye ndiyo akapata kujiunga kupitia maombi haya. Na wakuu wanaposema wanashukuru shule za Kisabato kwa kuwa zinakuwa kama vile njia ambazo zitasaidia wengi kwa ajili ya kupata ubatizo. Tuende na ndugu yangu, nini inaendelea hapo?
Asante sana mwenzangu, tunapoendelea na taarifa hizi za habari, tunafikia habari za vita. Kama vile tulivyowatangazia mwanzoni mwa mikutano hii, ni kwamba mapambano makali yalizidi kushuhudiwa ndani ya mji wote wa Cantine muda wa majuma mawili ambayo yameweza kupita. Taarifa ambazo tumezipokea kutoka kwa askari tiifu kwake Yesu Kristo ni kwamba tayari ushindi umekuwa kwa upande wake Mikaeli. Kulingana na taarifa za habari ambazo tumezipokea ni kwamba watume wa Yesu Kristo kutoka kwenye chuo kikubwa cha Wasabato ambacho kinakuwa naye Treasure Justine pamoja na Dese Malunza wameweza kufanya kazi kubwa hapa Cantine, na leo watu wengi wameweza kutekwa nyara kutoka mbavuni mwake Shetani, na hapo karibuni mtaweza kuwaona wanapobatizwa wakishuhudia mbele ya ulimwengu ya kwamba wameumkana Shetani pamoja na mafundisho yote ya uongo inayoendelea kusambazwa hapa mjini Cantine.
Ndani hapa ndipo tunaweka nanga kwa taarifa zetu za habari zilizosoma hapo.
Ndiyo, tunapoweka nanga kwa taarifa hizi za habari, tunawakumbusha kwamba matangazo haya jioni mtayasikiliza kwenye Rwes FM Radio katika kipindi Ripoti za Sabato pamoja na mitandao mingine ya kijamii.
Ikiwa umeyafurahia upate kumshukuru ndugu Lanares, pia unite mimi Rashidi mwenyewe na fundi wangu mitambo mwite Daniele. Tupatane siku zijazo ikiwa kwa Mwenyezi Mungu.
Tunawatakia kila laheri, tukutane tena siku Mungu atatukubalia tutakapoenda kubaki salama kwa jina la Yesu Kristo.